Mnavyoziona leo zinatokea wapi? Nauliza, style za fashions zinatokea wapi? From the dark world. Na wana wa Mungu na wao wanafanya nini? Wanaigiza kule. Praise God. Na sasa hivi ukitaka kugombana na watu kwenye makanisa wasije kanisani, talk about that. Wako yani wameingia 100% wanaishi kwa shetani. Sababu shetani yeye ametengeneza hiyo kwa ajili ya lust. Sijui unajua maana yake? Roho ya lust, roho ya tamaa. Watu wanavaa nguo nusu uchi. Wanatafuta nini kwenye maisha ya mwanadamu? Kumseduce mwanadamu awake tamaa. Wanawake wanatembea almost nusu uchi na wanaenda kanisani hivyo hivyo. Hawajali. You know why? They are not abiding in the Christ's doctrine. Wako kwenye mfumo mwingine. Umekuja kwa Kristo, lazima ukubali kukaa katika Kristo. Na ukikaa katika Kristo, ulimwengu utakuchukia, utachekwa. Na signs ya kwamba wewe umekubalika na Mungu ukiwa hapa duniani, ya kwanza ni wewe kuchekwa na ulimwengu, ulimwengu kukataa, ulimwengu kuona duni, ulimwengu kuona wewe uko chini, ulimwengu kuona wewe ni mshamba. Ukishaanza kuona hiyo, now there is a change in your life. Now you know another system already. Ndio maana wanakuidentify, sema huyu shamba. Maana yake nini? Hayuko kwetu. Sasa sisi wakati tunaokoka, that was one of the signs za kunihakikishia mimi na ushuhuda kwa ulimwengu kwamba nimeokoka, lazima wanione mshamba. Haleluya. Ukishaanza kuniita mshamba, najua tayari nishahamishwa. Mimi niko sawa sasa. Haleluya. Lakini ukiona nakwambia yes, wewe ni wa kileo kweli kweli. Kuna wengine anasema mkiokoka msibadilike sana. Msiende sana huko. Lazima ukae hapo katikati kidogo. Huku duniani kidogo na kanisani kidogo.
Kula hapa kidogo.
Kula huku kidogo na kula huku na kidogo tena. Sasa.